Makubwa katika soko la kimataifa, na ndiyo maana hata serikali ya awamu ya tano imeanza kufundisha lugha hii katika shule za msingi za serikali, na hii kufanya mahitaji ya lugha hii kuwa makubwa zaidi. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kama moja ya taasisi za serikali na ni chuo mama nchini Tanzania na kutazamwa na watu wengi, hata vyuo vingine nchini, kinaona hitaji kubwa la lugha hii kwa Watanzania na kuamua kuanzisha kozi ya lugha ya Kichina kwa mwaka wa masomo 2016 2017 kwa ngazi ya stashahada na shahada ya elimu katika Kichina. Profesa Florence Luoga ni naibu makamu mkuu wa chuo taaluma toka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na hapa anaeleza namna kozi hii itakavyofundishwa katika chuo hicho.
Fursa nyingine mpya ya kujifunza masomo ya Kichina kupitia taasisi ya Confucius. Taasisi ya Confucius ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni taasisi iliyoanzishwa kwa ushirikiano na Chuo Kikuu cha Zhejiang nchini China ili kuweza kutoa fursa kwa Watanzania kujifunza lugha ya Kichina, na chuo kinapanga kuanzisha masomo mengine mbalimbali yatakayowezesha Watanzania kujifunza mila na desturi za Kichina na vitu vinginevyo. Kwa sasa hivi taasisi hii imekuwa ikitoa mafunzo ya lugha ya Kichina katika ngazi mbalimbali. Tuna Watanzania karibu 5236 ambao sasa hivi wanahudumiwa na taasisi ya Confucius,
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam hakiishii katika kutoa kozi hii kwa ngazi ya stashahada na shahada pekee, bali kinatoa kozi mbalimbali za Kichina kwa ngazi zote za elimu kama Profesa Luoga anavyoeleza.
na kuna nafasi nyingine mbalimbali ambazo ziko katika program ambayo inaitwa Confucius China Studies Program. Kwa hiyo hizi ni nafasi ambazo ni katika program mbalimbali kuanzia degree za awali mpaka degree za uzamivu ambazo ziko wazi kwa Watanzania kuweza kuziomba, na ni program ambazo zina udhamini. Lakini kwa mwaka huu tungependa kuwaalika Watanzania wote wenye sifa kuanza kuomba diploma.
Wakati serikali ikiwa imeanza kutoa elimu ya lugha ya Kichina kwa shule za msingi, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni namna gani kinaunga mkono juhudi za serikali katika hili? Huyu hapa Profesa Florence Luoga, naibu makamu mkuu wa chuo taaluma kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Ni kuhakikisha kuwa uamuzi wa serikali unatekelezwa. Kwa hiyo serikali ilivyopitisha uamuzi wa kufundisha Kichina mpaka shule za msingi, maana yake Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinapaswa kuwa na jukumu la kuhakikisha hao walimu wapo. Kwa hiyo tayari tunaanzisha programs ambazo zitazalisha walimu wa kufundisha Kichina.
Kutoka Dar es Salaam, Makrina Siovelwa, Mlimani TV, elimu kwanza.